Naitwa Lisa Peter Mkuyu, ni mkurugenzi wa Rosylen Enterprises. Sisi ni wine producers wa Ugogoni pamoja na Rosylen Wine, lakini pia ni former Miss Dodoma First Run 2019, Best Female Influential katika vyuo vya Dodoma mwaka 2019, but pia Miss Talent Dodoma 2019 katika contesting ya Miss Dodoma 2019. Ningependa kuchukua nafasi hii kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa ruzuku ndani ya mfuko wa kuendeleza ujuzi kwa wajasiriamali kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kupitia mfuko huu tumeweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Mwaka jana tuliweza kupata fursa ya kupata mafunzo katika chuo cha SIDO. Tuweza kujifunza vitu mbalimbali kama usindikaji wa vyakula pamoja na ukaushaji wa matunda pamoja na mboga mboga. Hiyo ikawa fursa yetu sisi kujikita kwenye kitu ambacho nilikuwa tayari na passion nacho. Kwa tukaamua tujikita kwenye usindikaji wa mvinyo, na hatimaye kama kijana nimeweza kuikimbilia ndoto yangu na kutilia uthubutu ndani yake. Lakini vile vile nishukuru Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kutudhamini katika mafunzo, kwa sababu imekuwa ni faida kubwa sana kwetu kama sisi kama vijana ambao tayari tumethubutu, tumeweza kupromote product yetu, lakini tumeweza kupata elimu ya kutengeneza bidhaa ambayo ni ya viwango zaidi. Lakini vile vile nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia halmashauri kumekuwa na 10% ya vijana. Kwa hiyo tunaona kabisa tayari kuna fursa kwa vijana wengine ambao tayari wana ndoto ya kufikia ndoto zao, kwamba tayari tuna fursa ambayo serikali pia inatusupport. Lakini pia katika ofisi ya waziri mkuu tayari kuna pesa ambayo imetengwa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo tunaona pia serikali yetu ina mchango mkubwa sana katika kutusupport sisi vijana ambao tayari tuko willing kuzifikia ndoto zetu. Lakini kitu kingine ningependa kuwasihi vijana, fursa zipo na haujachelewa bado, na chini ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, ndani ya mfuko wa SDF, mfuko wa kuendeleza ujuzi, ni sehemu sahihi kabisa kwa kijana, mtu ambaye unatamani kufikia ndoto zako, unatamani kupata mafunzo zaidi ya kiujasiriamali, hii ni sehemu sahihi kabisa, kwa kuwa huwa anatoa kila mwaka fursa ya kudhamini bure kwa wanafunzi ambao wako willing tayari kujifunza mafunzo haya. Lakini kingine mwisho kabisa ni kuendelea kusihi vijana wasikate tamaa, waendelee kujikita katika vitu ambavyo wana passion navyo ili kuendelea kuchangia pato la taifa. Tupo katika uwanja wa Jamhuri Stadium, chini ya waandalizi wa NACTVET. Nipo katika banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mimi ni mkurugenzi wa hii product. Product yetu inapatikana hapa hapa Dodoma, lakini pia tayari tumeweza kusupply nje ya mkoa wa Dodoma. Tumeshafika Dar es Salaam, tumefika Arusha, Mwanza pamoja na Tabora. Bidhaa yetu ni nzuri sana, inapatikana kwa affordable price, kwa ujazo wa mili 750, lita 1 pamoja na lita 5. Kwa ladha ya sweet and dry, karibu sana. Lakini pia kama unahitaji mawasiliano yetu, tunapatikana kwa namba 0752 33 32 23. Karibuni sana. Malengo yangu kama mkurugenzi wa Rosylen Enterprises, kwanza ni kufika mbali na kuifikia ndoto yangu, lakini pia kufikia soko la kimataifa. As we all know, soko la Italy, Georgia wanapenda sana wine. So malengo yangu mimi ni kufika mbali zaidi, kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi, mwenye kiwanda kikubwa zaidi, ambaye anafanya production kubwa zaidi. Kwa hiyo ningependa kuwasihi vijana wengine kwamba tuzitii ndoto zetu na tuziwekee malengo, hivyo basi tutazifikia.